Mgaya, hatuna muda wa kupoteza. Hatuwezi kumpeleka kwa bosi akiwa yuko hivi. Nataka tummalize kabisa.
Sasa si tumfunue hapa, tumfunue.
Hakuna haja ya kumfunua, tumalize kazi.
Sasa namuua na nini mimi?
Kila kitu hapa ni zana.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti. Mwanangu njoni.
Halo. Nini? Mtoto kapotea? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Sio kweli.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti. Mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu.
Ingia.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti. Mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri.
Sasa hizi bosi.
Mwenzako yuko wapi?
Nimemwacha anafuatilia mzigo bosi.
Kwa nini mnahangaika na mambo ya kijinga? Hali ya kuwa mzigo na uhitaji. Ina maana Njenje, haujui kwamba mzigo unahitajika haraka ufike ofisini kwangu?
Nalifahamu hilo bosi.
Kwa hiyo kama unalifahamu unataka kucheza na mimi, si ndio? Nisikilize wewe. Kila kitu bidi kifanyike ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Tulifanikiwa kuona kwa yule binti Pinki. Amesema kwamba tumpe muda atakupa jibu kesho jioni.
What? Mpaka jioni? Nisikilize vizuri Njenje. Natoa masaa 48. Mzigo usipopatikana mtalipa kwa maisha yenu.
Lakini
Siri ya baba,
Unaweza ukaenda. Toka! Chizi we.
siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti. Mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako, masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo.
Mwanangu. Mama gani nimeshindwa kumlinda mwanangu mpaka kapotea. Uko wapi mwanangu? Sijui kama umekula ama hujala. Sitakiwi tena kubeba ujauzito kulingana na operation tatu nilizofanyiwa. Nimepata katoto wangu kapekee kabisa, mtoto wangu nayempenda, mtoto wangu kipenzi.
Mawazo ya baba nifike mbali na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu.
Mgaya, Mgaya,
Karibu.
sina haja ya karibu yako. Nimekuja kwa jambo moja tu. Kumbuka tulisha kukuambia kwamba hutokaa umiliki mali katika hii dunia, utabaki kuwa maskini wa kutupwa. Ila naona unalazimisha, eh?
Lakini
Hakuna cha lakini, Mgaya. Wewe ni maskini, inabidi ukubaliane na hiyo hali. Sasa ukiendelea, kitakachokukuta hutokaa uamini katika maisha yako. Nadhani umenielewa.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality. Mawazo ya baba nifike mbali na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai,
Hawa majamaa wataniua. Lazima nitafute ule mpira.
oya mgaigai tule tulale.
Waka njede tani walima masange tengi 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 tengi. Mjukuu wangu, ni kipi kinachokusibu?
Ni tamaa tu ya baba. Waliamua kuniua ili wapeleke viungo vyangu kwa bosi wao ili waepukane na umaskini.
Sasa ni wakati wako wa kwenda kulipa kisasi.
Samir, Samir, Samiri, hujanionea mtoto wangu leo akipita mitaa ya huku kwenu?
Hapana Damwasi. Kama nakumbuka, wewe mwenyewe ndo uliniagiza nende nikamwambie Zumba amwangalie mwanao. Nilifika nyumbani kwako na kumweleza Zumba kwa kina kabisa ili amtizame mtoto kwa makini. Lakini baada ya pale nimerejea nyumbani mimi.
Basi mtoto wangu atakuwa amepotea Samiri. Mimi namtoa wapi mwanangu?
Haujui, haujui masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe, kuna muda nawaza ni
Najua unapitia maumivu kiasi gani. Hivi hao watu ambao wamekufanyia unyama kama huu wamefikiria nini sasa? Hivi hawafikiri ni uchungu gani ambao uliupitia hospitali? Yaani mtu anakuja kukufanyia ushenzi tu, hajui kama unaumia.
Unajua nilisikia nampenda huyu mtoto. Nimemtunza kama mboni ya jicho langu. Mtoto wangu mimi. Nimekubali kuchanwa chanwa na visu mara tatu. Mtoto wa kwanza nimepoteza, wa pili na huyu pia. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani Mwasi mimi, mtoto wangu?
Hivi ungekuwa unajua ulivyoumia, sidhani kama wangekufanyia haya yote. Mimi hakuna kitu ambacho sikijui katika familia yenu. Nimekuwa rafiki, lakini sasa hivi ni zaidi ya rafiki. Naomba tusipoteze muda, naomba tuelekee kwa mwenyekiti upesi. Sawa eh? Haya.
Siri ya baba naijua mie, oya haraka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri
Baba.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Wenyewe.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Dada, habari yako?
Salama. Karibuni, nawasikiliza.
Samahani dada yangu, nilikuwa na matatizo na nina shida na mwenyekiti, sijui nimemkuta.
Mwenyekiti hayupo, ameenda kijijini kwenye kikao cha dharura. Sijui mnaweza mkarudi kesho.
Sawa, tunashukuru.
Maisha unayoishi sasa wewe, kuna muda nawaza ni
Damwasi, Damwasi. Mimi mdogo wako Samiri. Amka basi, niangalie. Angalia basi, fumba macho hata mara ya mwisho. Amka basi, Mwasi. Jamani, msaada.
Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe, kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo mwanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie, chana chumia tumbo baba yako. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie.
Walete basi mpira wewe. Hapo anachukulia baridi. Walete basi mpira.
Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali familia. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba,